Wapo waliokimbilia mahali ambapo sio salama, waliishia kuangamia. Tunapata histori hii kwenye Biblia ya mwanamke mmoja aliyetokwa na damu kwa miaka 12, ugonjwa mbaya ambao ulimtesa kwa muda usiopungua miaka 12. Hebu sema 12. Inawezekana uko hapa una mateso tu ya miezi kadhaa, una mateso tu ya mwaka mmoja, una mateso tu ya miaka mitatu minne. Huyu mwanamke alikuwa na mateso ya miaka 12. Jaribu kupiga picha, miaka 12, ugonjwa wa kutokwa na damu, damu inatoka haikauki, damu inatoka. Anajaribu kutafuta msaada katika maeneo mbalimbali, lakini Biblia inasema hakupata msaada. Jamani, haleluya, haleluya! Wacha nikusomee kisa hiki vizuri ili uweze kunielewa, alafu baadaye utafanya maamuzi mwenyewe. Kimbilia kwa Yesu ili uwe salama. Haleluya, Bwana asifiwe. Biblia inasema palikuwa na mwanamke mmoja, jina lake halijatajwa, lakini ni mwanamke ambaye alikuwa na mateso. Biblia inasema aliteseka na akaenda kwa matabibu, lakini bado matabibu hawakuweza kumsaidia. Matabibu ni madaktari, haleluya. Wale wanaofanya kazi ya kutibu ndio wanaitwa matabibu. Kwa hiyo huyu mwanamke alienda kwa matabibu, lakini haikumsaidia. Na kwa kawaida desturi ya Wayahudi, mwanamke akiwa katika hali hiyo ni sawa na wale wakoma walikuwa wanatengwa mbali na jamii. Halo, pongea mkono naone kama nisikia. Kwa hiyo kwa desturi ya Kiyahudi, kwa sheria ya Agano la Kale, mwanamke huyu alitengwa. Kwa hiyo alikaa mbali na watu, hakutakiwa kukaribia watu, hakutakiwa kufika kwenye makusanyiko kama haya. Leo hii tuna neema, upo kwenye kusanyiko hili na shida yako umekuja nayo. Nataka nikuhakikishie, tunayemhubiri mahali hapa ni Simba wa kabila la Yuda. Anaweza kuponya, anaweza kufungua, anaweza kubadilisha. Sasa nikwambie, mwanamke huyu alipata mateso ya namna hii na alitaabika kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Biblia inasema akatumia mali zake zote alizokuwa nazo, lakini haikumsaidia. Ndugu zangu, katika ulimwengu tunaoishi wapo watu wanataabika. Inawezekana uko hapa na unanisikia, ninasema na wewe jioni ya leo, ninasema na wewe unayenisikia, yako mateso umekuwa nayo, kuna namna umetaabika, hata kwa waganga umekwenda, hata umekwenda kufanya na matambiko, hata umefanya mambo mengi ili walau upate msaada, lakini bado mpaka leo unateseka, bado mpaka sasa mateso yako pale pale. Umejaribu kufanya kila namna uliyoweza, umetumia madawa ya kila namna. Ni sawa na huyu mwanamke ambaye alitumia gharama kubwa, alitumia mali zake zote, alitembelea madaktari ikashindikana. Kwa hiyo akabaki hana matumaini, alipoteza matumaini. Kama wewe ulivyo, umepoteza matumaini, umekata tamaa, na inawezekana hata umeambiwa ugonjwa ulionao haiwezekani tena. Inawezekana umeambiwa rudi nyumbani usubiri kufa. Oh, una heri wewe unayesikia habari njema za Yesu leo. Nasema una heri wewe unayesikia injili leo. Una heri wewe ambaye mkutano huu umekuja kwa ajili yako. Ni upendo wa Mungu unakutafuta hapo ulipo, sio jambo dogo. Wako watumishi wa Mungu hapa wametoka maeneo ya mbali, wamepanda magari, wakapanda na boti, wakafika hapa. Nataka nikwambie ni upendo wa Mungu unakutafuta. Mungu anakutafuta. Ameona mateso yako, ameona taabu zako, ameona vilio vyako, ameona vilio vyako. Ndio maana injili inahubiriwa hapa. Hebu piga kelele kwa Bwana, sema amina, amina, sema amina, amina. Haleluya.